Ndani ya dakika 90 Young Africa ni klabu ya kawaida kabisa. Tutakwenda kulidhihirisha hilo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, na tutasema kwa nini tuliipa hii mechi yetu hadhi ya Super El Clasico, kwa sababu wao wanajua wanapojiandaa na vilabu vingine maandalizi yao yanakuwaje, wanapojiandaa dhidi ya Coastal Union maandalizi yao yanakuwaje. Wakati wana mchezo dhidi ya JKT Tanzania tayari akili yao ilikuwa iko Arusha kwenye mechi dhidi ya klabu ya Coastal Union, kwa sababu wanajua wanakwenda kukutana na watu wa aina gani. Na nimwambie tu, nimewambia njaa bwana ndio ilikuwa ikisumbua katikati ndugu yangu, lakini kwa bahati nzuri tajiri yenu ndio tajiri yetu, na bahati nzuri nyewe kwenu ni bosi, sisi kwetu ni familia, kwa sababu ni mtoto wa Ngamiani na amezaliwa huko huko. Na bahati nzuri tu hata injinia rais wenu bwana naye ni barabara za namba bwana, ni mtoto wa Ngamiani pia. Kwa hiyo inawezekana tukiwachimbua ndani huko kuna kama kiji element fulani hivi cha Red Fox fulani hivi ambao na umangushi fulani hivi ambao wako nao. Kwa hiyo tunaamini kabisa utakwenda kuwa mpira very fair ndani ya dakika 90, na nje ya dakika 90 pia tutakuwa very fair, kwa maana ya kupeana mikono na ndugu yangu pale ambapo
Ushasikia story ya watu wakiwa wanaforce undugu? Ushakusikia hizo habari watu wanaforce force undugu nini? Ndio huyu bwana. Kila baada ya dakika mbili mwenzetu, familia yetu, jirani yetu. Sisi bwana hatuna ujamaa wowote na Coastal Union. Nikwambie tu hapa hapa kabla tujasahau. Bosi wetu anafanya biashara na nyie, hana ujamaa wa familia yoyote na nyie. Nadhaminiwa tu.
amezaliwa Kariakoo,
Engineer Hersi hana undugu wowote
amezaliwa wapi?
wowote na Coastal Union. Tunakutana tu kwenye kazi. Lakini tena sio kazi mkataa kufanya kazi ndio familia. Yaani kama na nyie tena Coast mkaona kama familia yetu, hapana. Hatuna ujamaa na nyie, hatuna undugu na nyie, na usifosi tufanane. Wewe subiri mechi za kina KMC huko, sijui JKT, ndo level yako. Huku juu usiguse kabisa. Kauli yako ya msingi ambayo umeisema hapa kwamba Yanga ni timu ya kawaida sana ndani ya dakika 90 ndio msingi ambao sisi tunaondoka nao kwenda kujiandaa nao. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama kuna timu ngumu kwenye ligi kuu ya NBC basi ni Coastal Union. Timu ngumu kweli kweli. Na nichukue fursa hii kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mliifanya kipindi cha kati hapa. Nafikiri bila nyie tusingejua kama yule goalkeeper ni shati. Ni kazi nzuri ambayo mlikuja nayo na mkaifanya vizuri, na sisi tukapita mule mule kuthibitisha kwamba lile kweli ni shati. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kwa siku ya kesho, ndugu zangu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, hasa hapa Arusha, lakini pia kaskazini Moshi hapo, Manyara huku, kocha ametoka kuzungumza hapa ugumu wa ratiba hizi mechi back to back, back to back game zinazopiga. Hizi mechi kwa namna yoyote ile zinatengeneza fatigue kwa wachezaji. Yaani kama kuna mchoko fulani hivi lazima watakuwa nao players, kwa sababu zinahusisha safari humu ndani. Muda wa kupumzika ni mdogo, muda mwingi wanakuwa wako uwanjani. Situation kama hizo zikija, wachezaji wanahitaji sana hamasa kuweza kujituma zaidi. Wanahitaji sana hamasa ili waweze kujituma zaidi. Na wa kuwapa hiyo hamasa ni sisi wana Yanga. Yaani sisi mashabiki wa Yanga ndio wa kushinda mechi na Coast. Kwa sababu haijawahi kuwa ameenda kuujaza ule uwanja wa Sheikh Amri Abeid na tukashangilia vizuri, tukapaza sauti zetu. Hakuna player atatembea mule ndani. Hakuna mchezaji atatembea pale Sheikh Amri Abeid wakati mashabiki wa Yanga wanashangilia juu. Tupo kwenye kipindi cha furaha. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha. Lakini lazima tujue hii furaha lazima tuendelee kuipambania. Tukiacha players wacheze peke yao, tukawa tumekaa majumbani, tupo kwenye magrupu ya WhatsApp tunabishana, hatuji uwanjani, hii furaha itakuwa ni ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ombi langu kwa mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, kesho mtoko ni Sheikh Amri Abeid peke yake. Ticket mshaanza kuuza eh?
Yeah, tiketi tayari tumeshaanza kuuza.
Shilingi ngapi?
Ticket VVIP ni shilingi 50,000, VIP A 30,000, VIP B na C ni 20,000 na mzunguko ni shilingi 10,000 ambao ni